Niambie mwanangu, maana umenipa pressure ya kutosha. Miskoro yote hiyo kuna tatizo gani?
Yaani mama, naweza nikasema asante kwanza kwa sababu umesikia wito wangu.
Mm.
Na pia utanisamee kama nakuwa nakusumbua, ila ni kuprove tu kujaribu kujihakikishia mambo ambayo yananizunguka na mimi na yanayonitawala kichwani.
Mm.
Kwa sababu wewe ndio msaada mkubwa kabisa hapa nyumbani kwetu.
Mm.
Sina msaada mwingine. Utanisamee sana kama nakusumbua mamangu.
Haina shida hilo mwanangu, nakusikiliza.
Unajua nini mama?
Mm.
Yaani kuna vitu ambavyo vinanitatiza, vinanisumbua kichwani. Nataka nikuulize.
Mm.
Maana Musa alimchukua mtoto wa watu huko, alikuwa amefariki na amewekwa kwenye jeneza.
Mm.
Na yule mtoto watu wote wamelia na wamezika, wamefukia mama hivi.
Mm.
Mimi nashuhudia kwa macho yangu yule mtoto anafukiwa kwenye mchanga.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini Musa akamchukua yule mtoto kimazingala, kaja kumleta nyumbani hapa, akaa anamtibia ndani ya siku ngapi? Siku 7. Akasema atakamilika, atakuwa mtu safi kabisa na ana akili zake za kurudi mtu kuwa mtu hai ambaye anajitambua. Na hilo swala likapelekea mpaka kakimbia katoroka hapa nyumbani.
Mm.
Ya.
Kwa hiyo sasa hivi tunavyozungumza hayupo.
Ngoja kwanza nikumalizie kwanza story, afu kwa Happy tutafika, hayo mengine tutazungumza huko mbele.
Mhm.
Nikupe kwanza story. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo Musa akamchukua akawa anamtengeneza yule mtoto. Kiukweli mimi niliogopa.
Mm.
Nilijikaza tu kwa sababu ni mtu mzima, alafu inabidi nionyeshe ujasiri, nisiogope mbele ya mtoto mdogo kama Musa, lakini ana kitu kikubwa ambacho amenizidi hata mimi sina. Lazima niogope.
Mm.
Unaona? Lakini nilijikaza nikasema ngoja wangu niangalie tukio mwisho mpaka mwisho linakuwaje.
Mm.
Sikuamini mpaka hatua ya mwisho yule mtoto amelala, anakuja anamfufua.
Mm.
Yule mtoto kakamilika. Lakini kikubwa kingine, yule mtoto wazazi wao wanajua amekufa. Mimi naogopa watatuona sisi wachawi, sisi ndio tuliomloga yule mtoto ili sisi tumtumie kwa mambo yetu sisi. Kwa sababu yeye Musa hilo halijui, yeye anafuata tu akili yake kwamba mimi nataka nifanye kitu fulani nimfufue, lakini kwa kweli linanitatiza, linaniogopesha.
Mm.
Ndio swala la muhimu kukuita hapa nikuulize, je, hivi kumfufua yule mtoto yuko sahihi au hayuko sahihi Musa?
Musa yuko sahihi kwa sababu kwa akili ya haraka haraka Musa hawezi kufanya kile kitu pasipo nguvu ya ile ilizi. Kwa hiyo Musa mpaka anafanya lile jambo ni nguvu ya ile ilizi inaweza ikamfufua yoyote yule aliyekufa na akawa hai.
Maana kuna muda anafanya mambo mengine ni makubwa, yaani unajua ni makubwa sijawahi kuyaona.
Kuhusu hilo swala wewe lisikupe pressure mwanangu, kwa sababu naamini wakati Musa anayafanya hayo yote hakuomba ushauri kwa mtu yoyote yule, au alikuomba ushauri? Kwa hiyo Musa sasa hivi kulingana na ile nguvu aliyokuwa nayo ana maamuzi ya kufanya jambo lolote lile na hakuna kitu chochote chochote kibaya kitakachomkuta. Kwa hiyo kuwa na amani.
Ndio imepelekea sasa mpaka na Happy kaondoka hapa nyumbani. Na yeye kaondoka kakimbia huyo tu. Na kingine nitaka nisahau hata sijagusia hilo swala.
Mm.
Kuhusu swala la ilizi. Kwa sababu Musa amekaa amesema katika mambo yako, katika kumfufua yule mtoto ndani ya hizo siku 7, katika purukushani zake amelala kaniambia kwamba ba mdogo, mimi nimeota inabidi katika familia yetu kila mmoja avae kinga.
Mm. Mm.
Kuna kitu cha ajabu kinaweza kikaja kuanza kuua mtu mmoja baada ya mwingine.
Mm.
Sijui ni sahihi Musa hicho kitu anachokifanya. Nimekuita ili tuweze kusaidizana hapa, unisaidie katika mawazo. Unajua, kwa sababu nimeogopa kwanza reality ya kwanza kumfufua yule mtoto, alafu tena ghafla tuvishe kinga.
Hilo liko sawa mwanangu, kwa sababu kama Musa ni ameota hivyo sio jambo la kustaajabisha. Si unaona hata mimi mama yako nina kinga hii hapa.
Yes.
Au
Yeye alinionyesha kama hivi, ila alifunga vifundo viwili yeye, ya kwake aliyoivaa yeye.
sasa ile ina vifundo viwili kwa sababu yeye ni ana kitu kingine cha ziada.
Basi sawa mama, mimi nilikuwa ni kujihakikishia tu nipate uhakika ili nijue kama kitu ninachokifanya ni sahihi au sio sahihi, kwa sababu niliogopa kwa sababu ni binadamu.
Kwa hiyo hilo ni swala la kawaida, kila mmoja anapaswa kuvaa hiyo kinga na atakaye kaidi jambo lolote bali linaweza likamkuta.
Haya sawa, hapa wapishi washaondoka, Happy ndio hivyo kashatukimbia. Ngoja tu niingie mwenyewe jikoni. Si unajua
Musa naye yuko wapi?
kwenye ile jumba bovu au kule polini, nahisi ndo atakuwa alipo kule.
Kwa hiyo anaweza akawahi kurudi au inakuwaje?
Kurudi sijajua Kwa sababu sijajua ameenda kutafuta dawa ya aina gani. Anaweza kawahi kurudi kwa sababu sio mbali sana kwenye hilo nyumba. Anaweza kawahi.
Basi sawa, maana nilikuwa nahitaji kuzungumza naye. Musa, unaendeleaje?
Naam. Naendelea vizuri tu mama.
Nahitaji tuzungumzie mambo mawili kuhusu swala la kifo na uhai.
Ndio.
Nasikia kuna mtu umemfufua.
Ndio hivyo.
Sasa katika hilo swala inabidi uwe makini. Sio kila anayekufa anapaswa kufufuliwa. Kuna mwingine ni muovu, aliwatendea wakatili wenzie, yule akifa hapaswi kurudishwa kuwa hai. Na kuna mtu mwingine anakufa pasipokuwa na hatia yoyote. Ni mtu anayetenda wema kwa watu, anawasaidia watu. Kwa hiyo yule aliyewatendea watu wema ndiye anayepaswa kurudishwa kuwa hai.
Sasa mimi nitawajuaje watu kama hao?
Katika hilo, kabla ya kufanya maamuzi, inabidi usikilize kwanza moyo. Ukisikiliza moyo kwanza, ndipo utafuata maamuzi ya ile ilizi uliyokuwa nayo. Nadhani katika hilo tumeelewana.
Ndio, nimekuelewa mama. Na nitalizingatia.
Basi unaweza kuendelea na shughuli zako.
Sawa.
Umenipigia simu nimekuja kukusikiliza. Shida ni nini?
Mimi nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikushirikishe kama ndugu yangu na pia nikusaidie. Nimekaa hapa niko na Musa kwa muda mrefu, lakini kuna vitu ambavyo ilizi kama ukianza kuimiliki inakukontrol na inakuonyesha kitu cha mbele ambacho kinakuja, kama kuna hatari au kuna jambo baya au jambo zuri. Lakini Musa amesema ameota kuna kitu kibaya sana kinakuja katika ukoo wetu, na hicho kitu kinakuja kuangamiza mmoja baada ya mwingine, na anakuja kuambukiza ugonjwa kama kuku anaumwa ugonjwa wa kideri, ambaye mtu ataanza kudondoka kama kuku. Kwa hiyo sitaki hilo jambo likufike. Nataka wewe hapo na wengine mvae ilizi kama kinga ambayo itakulinda wewe katika maisha yako, ili usiangamie kabisa, kwa sababu ni hatari sana, tunawindwa mno, sio majini, sio binadamu.
Umemaliza? Hiyo Eliza ananivisha nani?
Nimekwambia nakuvisha Musa.
Nilishakwambia mimi siwezi kukubaliana na hilo jambo. Mimi hawezi Musa kunivisha mimi ilizi. Ndugu yangu mbona uelewi? Musa bado mtoto. Mimi unanichukuliaje? Mimi piskali kama mimi niende nikavae mikamba kamba hivi kabisa, mikamba kamba mimi ikae ndani ya mwili wangu? Kibaya zaidi, kumbuka mimi nafanya kazi gani? Mimi ni mtu wa ofisini, mimi kazi yangu ya ofisini. Hivi leo ofisini wananiona mimi na mikamba huku, mara huku. Sote na mimi mchawi au nawaloga. Uone hilo ni mbaya? Mimi ndugu yangu hapana. Kuhusu hilo utanisamehe. Yaani mimi siwezi kuvaa hizi. Alafu sasa kibaya zaidi eti ananivisha mimi Musa, mtoto mdogo kama yule. Mimi wangekuja wazee kweli, binti yetu, mjukuu wetu, tunataka uvae hiki kitu kama kinga yako. Mimi ningekubali kwa sababu wazee wamesema, kwa sababu wale ni watu wazima na wanajua maana ya mila na desturi. Mimi Musa hawezi kunivisha ilizi, na mimi nilishakataa hilo swala toka mwanzo. Musa yule mtoto, mimi siwezi kuvishwa ilizi na Musa. Sijui unanielewa ndugu yangu.
Unajua wewe ni mbishi sana, na ndio maana nimekuita hapa nyumbani ili tuongee kwa utulivu kabisa. Mimi sijaja kwa ajili ya ugomvi, ni mazungumzo tu ya kukusaidia wewe. Achana na mambo ambayo yalitokea siku zile kule. Kumbuka mimi nataka nikusaidie tu, na pia simfosi mtu wala simlazimishi.
Mimi siwezi kurudi nyuma. Mimi nilishakwambia, mimi siwezi Musa kanivisha mimi ilizi. Hivi mimi kabisa nakaa na miilizi ilizi ovyo ovyo ndani ya mwili wangu. Sintaonekana mimi mchawi? Sintaonekana mimi na waloga ofisini kwangu?
Sawa, mimi nimekuja tu kukupa kitu ambacho kitakusaidia, na pia kama hutaki, sio kwa ubaya.
Na kingine ndugu yangu, kama watakuja wale wazee wa kale, wazee wa kina mzee Saidi, wale wazee wale wakubwa, wale wazee wa vilinge, wale wanaojua mila na desturi, Mimi niko tayari kuvaa hiyo kinga ilizi, lakini sio kwa mtoto yule mdogo Musa. Mimi anitawale mtu mzima kama mimi, mimi kwangu iko hakiwezekani. Sasa sikia, naona unanichelewesha, mambo yanakuwa ni mengi. Mimi kwangu iko hakiwezekani.
Sasa Aisha, kuna mtu katika ule ukoo sasa hivi anapita hapa. Sasa wewe acha mimi tumchezeshe kinyaba uzongo hapa. Subiri.
Nyabauzongo mama ndo nini tena?
We subiri utakiona. Kinyaba uzongo ni kindumbwe ndumbwe. Wewe ukijua kindumbwe ndumbwe ndio hicho ambacho tutamchezesha hapa. Tulia sasa hivi anakuja.
Ha? Unaweza ukatuambia sasa hivi ndugu yetu uko wapi? Kwa sababu nyumbani umetukimbia kabisa, umetuachia nyumba, yaani umeamua kuhama kabisa familia, yaani umetukataa, si ndio?
Mimi nipo hapa hapa, hata sijaenda mbali na nyie.
Ni wapi?
Nipo tu. Kwani kuna shida?
Ndio kuna shida, kwani hauioni?
Sioni, upande wangu mimi sioni. Nimeamua kuondoka niwe huru, niwe na amani.
Aya.
Mama vipi tena?
Ah! Yaani huyu mama ameharibu kila kitu yani.
Mama huyo alopita naye hapa au?
Tatizo huyu mama aliyopita naye.
Umetuhama, umetuachia nyumba, au pia umehama pamoja na ukoo umeukataa, hutaki kujihusisha kabisa na mambo yanayohusiana na masuala ya ilizi, yanakuboa, yanakukera.
Yaani kama ulikuwepo kwenye akili yangu, sitaki. Yaani sitaki kabisa mnishirikishe kitu chochote kuhusu huko nyumbani. Nimewaachia mambo ya ukoo wenu, sijui nini, sijui ilizi nini, sitaki. Ndio maana nimeamua kuondoka, niwe huru, niwe na amani. Nakaa nyumbani lakini kama sio nyumbani kwetu.
Labda kuna kitu nikwambie, nataka nikung'ate sikio kidogo. Wewe ni ndugu yetu, hauwezi ukakimbia ukoo wako hata iwaje. Labda uchukue mwili wako, uchukue chujio, uchuje damu yako, utoe, ndo ubadilishe kuwa sio wa ukoo kwa kina Abraham na kina Musa. Hata kama dunia ikageuka kichwa chini miguu juu, hautabaki kubadilisha kuwa wewe ni mtu wa ukoo kwa kina Abraham kamwe.
Sikia, yaani kaka hapo unafika mbali. Sawa? Yaani wewe unanilazimisha mimi kufanya mambo ambayo siyawezi na siyataki. Nishakwambia huko mimi nishatoka. Sawa? Yaani hebu tusiongee basi mambo yakawa makubwa. Sawa? Na kuhusu hiyo kinga mimi hapana jamani, sitaki. Huko nilipo sasa hivi nipo huru, nina amani. Yaani mizigo yote ya kwenye, yani sijui unaelewa, yote nimeitua. Naomba mniache jamani.
Unajua nikwambie kitu? Wewe unaweza ukajiona uko sehemu salama kabisa na kuna amani tele inamwagika, lakini hakuna mtu ambaye yuko hatarini kama wewe, sawa? Kwa sababu upo karibu sana na ilizi, naweza nikasema ni pua na mdomo. Kwa hivyo sasa, kuna kitu sikukwambia, naweza nikasema nilichelewa au taarifa ilichelewa kunikuta mimi. Musa katika mahangaiko yake pamoja na msukule uliokimbia nyumbani, ile ilizi ikiwa karibu nayo kuna kitu inakuonyesha kama ni kibaya au kizuri. Hivyo basi kuna kitu kibaya sana kinakuja katika maisha yetu sisi, na hicho kitu hakitamwacha mtu yeyote yule ambaye ni ukoo kwa kina Abraham Akitaka kimwache salama. Tutadondoka, tutaumwa kama kuku anaougua ugonjwa wa kideri. Sitaki hilo jambo likupate. Nahitaji uvae kinga ikulinde wewe maisha yako wewe. Uwe salama. Na vipi kuhusu usalama wako, umejihakikishia ni usalama 100%?
Huko nilipo nipo vizuri kabisa. Yaani nalala na kula, nipo na amani, yaani moyo wangu sasa hivi haujabeba mambo mazito.
Happy, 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 happy. Nakuonea huruma sana kwa sababu mwanzo ulikuwa ni msikivu na ulikuwa ni mtulivu. Ulikuwa unafanya maamuzi ya akili, sasa hivi unakurupuka.
Ilizi ya kifo ndo chanzo cha uhai wangu. Huku zikisikikia sauti za wachawi kwa mbali.
Huyu mama tayari ana kinga. Kwa imekuwa ngumu sana kumzuru huyu jamaa.
Kwa hiyo mama, hapa tunafanya
Hapa haina jinsi tena. Yaani ameharibu kila kitu. Nilikuwa na hamu kweli ya kula nyama.
Ewe upepo wa nyuma, nibebe juu ya hofu hii, nipe pumzi.